Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuishi ili kwa lengo la maisha baada ya haya maisha. Maisha tunayoishi siyo makusudiwa, siyo malengwa. Hili ni transit, tuna sehemu tunaenda, lakini huko twendako, unaweza wewe hapa unaishi klasi utakayoishi, lakini ukajichagulia klasi ya huko. Hii ya hapa siyo makusudiwa. Hii ya hapa, kila klasi unaoishi wewe, tajiri akiishi maisha ya utajiri ni mtihani kwake yeye katika yale maisha. Maskini akiishi kwa maisha ya umaskini ni mtihani kwa yale maisha anaoishi. Vipi utafaulu? Vipi huu maskini? Je, utabaki wewe ni maskini kwa maisha haya na maisha yatakayokuja baadaye pia utabaki ni maskini? Umejichagulia mwenyewe hayo. Haya la haya Mwenyezi Mungu amekupangia namna hii, akuangalie utaridhika uwe maskini duniani na maskini kesho akhera, na wewe tajiri. Mwenyezi Mungu akuangalia huu utajiri utakaokuwa nao hapa ni kweli, na huko utakuwa tajiri au huko utakuwa maskini? Sije ukawa ukasema ma aghna anni, kwa nini halaka anni? Natija khudhuhu thumma aljahima. Pesa alikuwa nazo, utajiri alikuwa nao, lakini ma aghna anni mali. Subhanallah, subhanallah. Sasa na kuna na wengine miskini, hali mbaya zaidi, ana pesa ameishi bakhili, na hisabu kesho kiyama uko kwenye hisabu ya matajiri. Hapa kaishi bakhili na pesa anazo, na huko anafanywa hisabu ya matajiri. Huku alikuwa bakhili, ndala pia ukimwona nazo wewe utashangaa, huyu ndo mwenye kiwanda fulani, huyu ndo mwenye nyumba fulani. Hana nafasi hata pesa zake, hata kwenda umra hawezi, hana nafasi, hata kufanya mambo ya matendo starehe za kidunia pia hana, kwa ubakhili. Kamwona siku zote nini, na jino lanisumbua kidogo tu, si kidogo, lakini ajua akaenda hospitali atahitaji kutoa pesa. Subhanallah. Yeye aishi maisha ya kimaskini na Mwenyezi Mungu kesho atamfanyia hesabu ya watu gani? Ya matajiri. La ilaha illallah. Hiyo maisha ya ulimwenguni yote ni mtihani, ila maisha yakipangiliwa, ndio tumewasikia wasomaji hapa wametusomea aya tofauti tofauti, lakini Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwanzo mmekumsikia ndugu yetu mashaallah, la fadlallahu fak, na kabla yake Ustadh Ahmad, lakini nilikuwa sikujua kama Ustadh Ahmad yuko wala sikujua kama nikamkalifisha ndugu yangu, maana mimi naye twashirikiana, shekhe letu ni mmoja, alhamdulillah, Ustadh Abdullah Daud. Nikamwambia anisomee hii aya, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, maisha bora.